Gũcokeria ngatho mwĩroreri wa Sir Tamtam Media. Mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete gwa kairĩtu karĩa gagwĩtwo Mary, karĩa karatuĩkire ga kuoneka rũĩ mũthenya wa ira kũrĩ mũthenya wa Sunday, na nĩ karĩa karakoretwo kagĩte kwa ihinda o inini tu, na nĩ tũtuĩkĩte a kwaranĩria na sister yake ũrĩa ũtuĩkĩte wa gũtwerethera ũrĩa gũthiĩte na mbere, na nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake nĩguo tũmenye hihi nĩkĩ kĩrathire na mbere. Mwĩroreri witũ, ũmũthĩ nĩ twoka mũciĩ wa kairĩtu karĩa getagwo Mary, karĩa karatuĩkire ga kuoneka mwena wa rũĩ gageretwo ngero, na haha twĩna sister yake ũrĩa tũkwenda kũnyitanĩra nake ihinda-inĩ rĩrĩ, nĩguo agerie gũtwerethera in a brief what happened, kana mena any idea of what happened. So kwa majina yako anakuitaje?
Emily Wairimu Muriithi.
Yes. So the girl mwenye amepatikana happened to be your sister, right?
Mm.
So unaweza tuelezea what happened, alipotea siku gani, up to the time amekuja kupatikana?
Mary alipotea on Thursday jioni.
Jioni ya saa ngapi hivi?
Kulikuwa around 7.
Saa 1 ya usiku.
Eh, juu mimi nilikuwa nimetoka church na Mary ni alikuwa aende duka. Mama akasema asiende, yeye aende mwenyewe, aende ndo angalie hadi balance yenye iko kwa duka. Akaenda, after ameenda, mimi nilikuwa kwa pikipiki tukapatana na mama. Akaniambia nishuke, nikamwambia sawa. Nikashuka, akanipatia yogurt mbili za watoto. Akaniambia nikuje niambie dad pesa yenye imebakia huko ni pesa ngapi ndo alipe. Juu dad alikuwa ametokea job I think kukiwa Wednesday. Mi nikawapata kwa nyumba juu nikawapata kwa nyumba wote. Sasa unaona mtu yeye alikuwa shule. Nikawapata kwa nyumba nikawasalimia, tukaongea tukaongea hapo. Nikakuja nikaulizwa pesa ni ngapi, nikasema ni 640 but ilikuwa 630. Nikaulizwa 640 kwa nini, nikasema mimi niko njaa, nilikuwa nataka nikule hiyo tena. Akaniambia ni sawa, haina shida, lakini huwezi kula na sister yako hajakula pia. Akaniambia nibuy kitu ya 5 na yake ya 5, nikamwambia ni sawa. Mimi nikatoka nikaacha sister yangu hapa, walikuwa wanabishania yogurt.
Umemwacha kwa nyumba sasa?
Eh, nimewaacha na mzae kwa nyumba na sasa na sister yangu kale kadogo.
Wakikunywa yogurt na umewacha na mzae wako, sister yako mwingine kadogo.
Sasa mimi after nimeenda nikarudi tena nikapata bado wanabishania yogurt. Nikaambia kaka kadogo, unakataa kumpea yogurt na kesho Friday ni birthday yake, so kenye nitambaia wewe usimuitishe na usitake. Sasa wakaitwa na dad kwa nyumba, sijui venye waliendelea. Mi nikarudi kwa duka. After nimerudi
Sasa hii mara ya pili umeendea nini kwa duka?
sasa nilikuwa nimeenda ni confirm ama pesa zimetumwa, then nichukue supper niteremke. Juu kulikuwa I think around 6:30 hapo. Mimi nikapanda kwa mama na tulikuwa na hadi brother yangu. So sister yangu alikuwa anachezea hapa nje. Mimi nikaenda hapa Eh, mimi nikaenda nikanunua everything yenye nilikuwa nafaa nikuja nipike.
Oh, kwa nyumba hapo nje ya nyumba.
Juu nilirudi I think karibu mara tatu huku home. Nikakuja nikarudi home bado tu nikampata akicheza, lakini dakika ya mwisho akaenda tena. Sasa kurudi tena sikumpata, nikaambiwa maybe anacheza kwa neighbor. Akasema ni sawa, mi nikarudi tu kwenye nilikuwa.
Sasa wewe umerudi wapi?
Nimerudi kwa duka tena.
Kwa duka.
Eh, sasa tumekuja mimi ndio brother yangu hakuwa na pena alikuwa anataka, tukakuja mimi, brother yangu na sasa mama yangu na mtoto kwa mgongo. Tukateremka tukakuja. Sasa tukiwasha jiko ndo tulianza kuuliza na hii Mary ako wapi? Tukasema maybe ako kwa neighbor anacheza juu kuko na kasichana kanaitwa Destiny anapenda kwenda huko. Huko ndiko huwa anachezea sana. Mama akatumana akasema enda umuite, akamwambia ni sawa. Brother yangu sasa akaenda, tukaambiwa yuko huko. Kamuuliza kwa sure umeuliza vizuri? Akaniambia eh, hayuko huko. Mimi nikawachwa nikiwasha jiko na nikitengeneza supper. Na mamangu akatoka akaenda next neighbor. Muuliza mtoto ako huku? Hapana. Tukateremka huko chini, mtoto ako huku? Hayuko. Sasa hiyo time kulikuwa 7.
7:10, 7:20 hapo.
Yes.
Ndo sasa tuliona hii kitu iko serious, mtoto hapatikani. Ndo tulitoka tukaanza kumtafuta. Tuliingia nyumba 12. Tulikuwa tunamtafuta tu kwa ma neighbors, hapatikani. Na mtoto alikuja akauliza dad, "Dad, Wairimu bado hajarudi?" Juu sasa nani nilikuwa nimetuma keki yake. Akauliza, "Wairimu bado hajarudi?" Akasema eh, hajarudi. After amesema hajarudi, akaambia dad, "Sawa basi nitarudi." So kutoka hapo ndipo mtoto alikosekana.
Na hii wakati wanacheza hapa nje wanacheza na akina nani?
Ni sasa marafiki wake, kuna kijana huko anaitwa Njoro.
Yes.
Sasa kuna ako Destiny, kuna Yvonne na kuna akaka huku chini kanaitwa Gertrude.
Yes.
Na sasa ututu tutoto tudogo walikuwa wanaimba traditional venye walikuwa wana practice kwenda kuimba huko shule.
So Mary ako grade ngapi hivi?
Ako grade 5.
Ako grade 5.
Mm.
Na kuna anything mna suspect ama anybody mna suspect maybe walikuwa maybe na affair ama walikuwa na beef na yeye ama kind of?
Hapana. Unajua hata Mary akitokea shule alitokea mtu amefurahia sana.
Yes.
Akaambia hadi dad wanaenda trip na hiyo trip ni 3K. Dad akasema, "Hey, hiyo pesa yote?" Akamwambia eh, teacher alisema mtu anaweza lipa kidogo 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 hadi ifike.
Kidogo kidogo. Yes.
Akamwambia na ukumbuke kesho ni birthday yangu.
Sasa birthday ni yake na huyu msichana?
Birthday Ni ya Mary.
Huyu Mary.
Sasa ilikuwa ya Friday.
Yes.
Juu mimi nilikuwa nimempromise nitambuyia keki, akaniambia hataki keki, anataka nguo yenye navaanga na heels. Nikamwambia ni sawa, nitakubuyia juu najua siwezi kosa pesa. Nikamwambia nitakubuyia, akaniambia ni sawa. Na huyo mtoto alikuwa amefurahia sana. So unaona tu maneno ya mwisho waliongea na babake, alimuuliza Wairimu bado hajakuja, akaambiwa yeye hajakuja. Akasema wa sawa basi, kakatoka kakaenda.
Sasa kametoka nje sasa.
Sasa unaona dada alifikiria bado amerudi kucheza.
Amerudi kucheza.
Eh, Eh.
Hiyo masaa bado ya saa 1. Ehe. Na kutoka hiyo siku amepatikana after how long?
Alipatikana jana.
Jana.
Juu sasa kulikuwa na DCI wakakuja wakasema wateremke hapa kuna fish pond. Ikatolewa maji juzi sasa, ikatolewa maji. Tulikuwa tunadhania mtoto ako hapo. Ai, mtoto hakupatikana hapo. Tukamtafuta huku kote, hakuna mahali anapatikana. Tukapanda na huko juu, hapatikani. Sasa jana ndo polisi walikuja pamoja na huyo DCI. Akasema ai, huyu mtoto hawezi kuwa amepita hapa juu, kama alipanda hivi tungepatana na yeye tukitoka kwa duka, na kama aliteremka hivi, huyu mama hapa wa soko angemuona na amuulize Wangari umeenda wapi usiku.
Yes.
Sasa hiyo time sasa jana kulikuwa kumepangwa wamama wapande na huko juu waende wamtafute na huko, na wao wa baba na vijana wengine wapande na huko juu waende wa slash hapo kwa huko tu huko hiyo kaburi, na wengine wateremke na huko chini.
Yes.
Sasa wengi wao waliteremka na huko chini.
Yes.
Wenye walienda huko chini ndo kulipatikana mtoto, lakini kwanza waliona slippers ya mtoto.
Yes. Slippers.
Dada akaulizwa anajua hii slippers?
Yes.
Akaona hii slippers juu tulikuwa tunashare na yeye, akaona yeye hii slippers naijua.
Ilikuwa ya mguu gani hivi?
Sijui ama ilikuwa ya right ama left. Juu mimi nilikuwa nimeachwa na mtoto huku.
Yes.
Sasa wakasema ai, hebu tuondoeni hii maji juu ni kama alikuwa ame float, amehang mahali angeweza kuenda.
Sasa hizo unaongelelea kwa mto ama bado kwa damu ingine?
Kwa mto huku chini kwa mto.
Yes.
Ndo wali nini after ameona slippers, mbaba mwingine akasema hapa naona ni kama nguo zimetupwa, akaona sweta ya red juu mtoto alikuwa na uniform. Akaona hey, hapa kuna sweta ya red. Akasema maybe ni manguo zimerushwa hapo. Ai, akasema hapana, hebu tukateni hii mti tuondoe tuangalie. Sasa after wamekata na wameondoa hizo mawe ndo maji iweze kuteremka, ndo mtoto alifeel mkono ikaonekana. After mkono imeonekana sasa ndo walisema enyewe hapa kuna mtu. Sasa hiyo time wakaona dada anaweza ruka kwa mto anytime, wakamwambia apande. Akapanda na wababa wengine hivyo.
Mimi sijui kwenye walienda. Gari ya polisi ilikuwa imejificha na hapa chini kwa sasa kwa hako kasichana, wakateremka.
Wakina Destiny.
Eh, wakateremka.
Ni masaa kaa gani hivi?
I think mtoto alipatikana, I think hapo 1 saa 7.
Ya usiku ama ya mchana?
Ya mchana.
Ya mchana.
Eh. After sasa wameteremka, mzae amepandishwa na huku, ndo polisi, ndo huyu neighbor anaitwa Baba Joy alikuja juu sasa baba ya Baba Joy alikuwa amekaa hapa, walikuwa wanaongea na shosho na mam, na walikuwa shosho watatu na mam sasa. Huyu mtoto wake akateremka mbio akamwambia, "Babaĩ tokai he kĩndũ ndĩrenda ũnengere." Akamuuliza kĩ kĩu? Juu sasa yeye hakuwa anataka kutoka pale, akamwambia ĩhĩ ndũkange na ndĩrenda kũnengera mũndũ wa nduthi indo ci haha. Sasa ndo aliteremka. I think alikuwa anamuitisha blanketi juu hakuwa anataka mama wajue. Akamuitisha blanketi, akapitia hiyo ya chini akateremka. Na yeye akarudi hapa. Shosho akamuuliza, "Najua ulikuwa unatupea hiyo story yote, ulikuwa una mean nini?" Akamwambia, "Mi nataka upee hii familia nguvu na wasikose kukula, wakule." Akamwambia ni sawa. Sasa wamama wakateremka na huko chini, unaona already mtoto amepatikana na hatujui. Wamama wakateremka na huko chini, gari ya polisi ikachukua mwili ikazunguka nayo hadi hapa. Mama wakakuwa washarudi. Mama mwenye alikuwa amekaa pale kwa barabara, and shosho yangu huyu mwenye anapika hapa akakuja akasema mtoto amepatikana, lakini hakushout, alikuwa anajivumilia ndo baba asione. Alikuwa anajivumilia. Akakuja hivi kufika katikati, haya akaona hapana, akasema nduru. Mama akasimama. After amesimama, mama akafeel kizunguzungu, akaanza kulia, mama akafaint once, na mimi nikakimbilia mtoi. Sasa hapo ndipo mtoi alipandishwa katungi, mama akafaint, akakosa kujisikia kabisa, tukampeleka hadi yeye hosi. Na kutoka hapo hatujapata ripoti ingine. Mtoto leo ndo alikuwa afanyiwe postmortem, hajafanyiwa. Daktari imesemekana bado kwenye alikuwa anadhania atamake kuje, sasa wakapanga kesho.
So na nikiweza uliza, kwa wenye walikuwa hapo na walihudhuria the Mary akiwa hapo, condition zake zilikuwa aje?
Mimi sijui hapo, sijui juu picha ya kwanza kuona ni wewe ulikuwa umepost, hadi nilikuwa nafikiria ulikuwa na huku chini, juu hiyo ndio ilikuwa picha yangu ya kwanza kuona. Eh, lakini sasa rafiki yangu Sharon na sister yake sasa huyo Destiny walipanda hadi Mocha kwenda kuona mtoto. Alikuwa, mi nilisikia aliniambia leo asubuhi nikaa alikuwa amenyongwa na hii waya.
Barbed wire.
Eh, alikuwa amenyongwa nao juu huku ako na mashimo. Huku kuna mashimo na hana meno.
Meno. Ya juu ama ya chini?
Sasa sijui juu hadi sister yake alikuwa anakataa na yeye anamwambia, "Hapana Mary, utaenda peke yako, pia mimi ningoje tuende na yeye." Alikuwa amekataa na yeye, ni watu walimtoa hapo.
Wow. That's so sad. So mi ninge encourage as the investigations zinaendelea, wewe na familia yako mjitie nguvu, the truth itajulikana tu, si ndio? So thank you very much for your time.
Welcome.
Nimeshukuru sana na Mungu intervene in this story na ukweli ijulikane. Thank you for your time.
Thank you.
Cut.